Fresh.
Leo shemeji yuko wapi? Maana tushazoea tukikuona wewe pembeni, shemeji anakuwa pembeni yako akiwa na usi wake wa Simba Sports Club.
Kwanza lazima watu wengine wanijue wageni. Mimi ni shabiki pekee nilioa na naitwa mume. Shemeji yako leo yuko nyumbani kwa sababu sisi tuna mtoto mdogo. Kwa hiyo shemeji yako yupo nyumbani. Kwa hiyo ndio nimemwacha nyumbani analea mtoto, mimi nimekuja mimi peke yangu.
Kuja kuburudika.
Nimekuja kuburudika kuliona pira la Kifaransa. Gusa achia twende Faransa. Gusa achia, gusa achia twende Ufaransa.
Sio gusa achia twende kwao.
Ndio hili hapa pira takatifu. Gusa achia twende Ufaransa.
Mechi iliyotoka kumalizika ni Young Africans dhidi ya Ken Gold na Yanga imeibuka na ushindi wa goli 6-1.
Ndio.
Katika uwanja huu wa KMC unatumiwa na KMC wenyewe wenyeji Simba Sports Club na nyinyi Young Africans.
Ndio. Ndio.
Tayari mshampiga mtu goli 5 kupitia uwanja huu, lakini leo mmeongeza idadi nyingine goli 6-1.
Ndio. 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 Na ndio maana tulisema kwamba huu uwanja huu, kama Simba atakubali tucheze dabi hapa mechi yake, Simba anaweza kala goli 9. Anaweza kafungwa goli 9.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza siku tunaanza kufungua tulimwaga maji kwa fukuza mipaka paka yote, kutoa toa uchawi wote wanaowekaga Simba. Kwa hiyo uwanja sasa hivi ni mweupe na tumefagia.
Na mkafagia.
Kwa hiyo uwanja sisi tangu ulivyoona tunamfunga mtu 3, tukaja goli 4, tukaja goli 5, tumekuja goli 6. Sasa angalia mtu anafungwa 6, mpaka ikifika tarehe 8 mtu atafungwa ngapi?
Wanasema mmepiga bomu mochwari kwa sababu Ken Gold ni walikuwa wanajitafuta bado, wapo mkiani na wana alama zao 6 tu peke yake.
Sisi katika hii ligi kuanzia msimu uliopita mpaka msimu huu kuna watu wamekula 5, kuna watu wamekula 6. Sasa huyo anayesema hivyo ni nani? Kwamba sisi tunajitafuta tumepigwa bomu mchwari, nani?
Watani zenu mashabiki watani zenu
Ni nani? Simba. Mashabiki wa Simba. Sisi mwaka wa jana tumempiga Simba goli 7 katika mechi 2. Tumepiga bomu wapi?
Mliwabahatisha wanasema.
Tuliwabahatisha eh? Kama mtu anapigwa goli 7, hakuna kubahatisha. Sisi ni bora. Yanga ni bora, ndio maana Yanga inashinda bila makando kando. Kesho angalia Polefa atavyo trend katika media.
Wapi?
Simba anacheza na Fountain Gate, anacheza Simba.
Pale Mnyala kwa raha.
Angalia kama refa haja trend.
Kwa nini mechi za Simba kila mechi anayoshinda mashabiki wa Young Africans hata na wengine wamekuwa wakilalamika, wakimlalamikia refa na wabeba Simba? Kwa nini?
Unajua uzuri wa mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio mchezo wa chumbani, ni mpira ambao mchezo unaonekana na watu wote. Kwa hiyo kama umeshinda kwa makando kando, kila mtu anaona, anasema hiyo sio football. Football ligi yetu ni ya ubora namba 4 katika Afrika. Kwa hiyo tunatakiwa tucheze katika ubora wetu kabisa. Sio kwamba refa anampendelea huyu, anafanya hivi huyu, huku unatoa penati au akichezewa kama hivyo huku penati utoi, mtu anafunga goli unalikataa au unahapa hivyo, hiyo hatakiwi. Natakiwa ucheze mpira halali. Mwache mtu achukue hata kama mara 10 kwa sababu ana uwezo wa kuchukua, mwache uchukue, usilazimishe kitu. Na ndio maana marefa wengi wanaochezesha mechi za Simba ni wale wasiokuwa na uwezo. Refa kama Arajiga ni refa mwenye beji ya FIFA, hawezi kuchezesha mechi za kutumwa tumwa. Anachezesha mechi za uhalali, na ndio maana unamuona anachezesha katika mataifa mengine za nje za Afrika kwa sababu ni refa aliyenyooka. Hawa marefa wengine hawa kamkumbe kamkumbe wanavoibeba Simba, wanatembea nao, wanaenda huko wanaenda huko, sio mpira. Na wenyewe wanajitangaza mashabiki wa Simba kwamba watacheza hata na marefa ili mradi wachukue kombe. Sasa haitakiwi ucheze vile na marefa kwa sababu kama tungetaka kucheza sisi na marefa tungecheza sisi katika klabu bingwa, kwa sababu rais wetu sisi ni rais wa mpira Afrika nzima. Tulikuwa ni mwenyekiti wa vilabu vyote, ndio rais wa mpira Afrika ambaye anaujua ni vilabu vyote Afrika, kwa sababu anajua kila kitu kwamba refa anakuja ni nani na anakaa katika hoteli gani.
Mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Kama alikuwa anataka kucheza kamkumbe kamkumbe, basi marefa wangepewa pesa ili sisi watu waachie.
Hiyo kamkumbe kamkumbe ni nini? Maana unatuweka nyuma kidogo, unatuweka katika mabano.
Unajua sisi wanangeleko. Kamkumbe kamkumbe, yani kama mfano unacheza mpira, unaweza kucheza mpira wa fujo. Yani mimi nakuvaa tu, yani tunaangushana angushana tu. Yani bila taratibu. Ile ndio kamkumbe kamkumbe. Na ndio maana Simba marefa wanaochezesha mechi za Simba tunawaita kamkumbe kamkumbe kwa sababu wanachezesha mpira ambao sio wa kihalali, sio soka halali. Wanachezesha mpira ambao ni wa hujuma. Kwa hiyo sisi mpira wa hujuma hatuupendi. Tunataka tuchukue kombe kihaki. Na ndio maana sisi tumeenda klabu bingwa tumecheza mpira kihaki. Namba 2 alikuwa Azam. Simba na Coast ni watu watatu na wanne. Na ndio maana walienda shirikisho. Sisi mabingwa tunacheza mpira wa kibingwa bingwa. Na ndio maana unaona mtu anapiga goli 6 amenyamaza.
Msimu huu Young Africans inafundishwa na makocha watatu. Alianza Miguel Gamondi akaondoka, kaja Sead Ramovic ameondoka, lakini sasa hivi jana ametambulishwa kocha mwingine kutoka Algeria.
Ndio. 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 Sio mbaya kwa sababu kama kocha yote anayepitia Yanga basi watu wengine wanamuona ni kocha ambaye ni mwenye daraja juu, mwacha akatafute maisha sehemu nyingine na sisi tunaleta kocha mwingine. Kama kocha sisi tunabadilisha kocha.
Tumebadilisha kocha jana, leo kaja kocha mwingine, mtu kapigwa 6. Je, huyu kocha kama akikaa, huyu kocha ndio alikuwa ni wa Singida. Singida unaiona anavyocheza vizuri.
Na wanalalamika Singida, wanasema mmempora kocha wao.
Lazima ulalamike kwa sababu kama sisi tulalamike kwamba kocha wetu kachukuliwa, unaona sisi mashabiki wa Yanga hatulalamiki kwamba Ramovic kachukuliwa. Sisi kwamba tunajua kwamba tumezidiwa kete na klabu nyingine imemchukua Ramovic. Umeona?
Lakini katika ile barua waliotoa Young Africans walisema kama wamemalizana na kocha, alikao kazungumza wamemaliza.
Maana kumalizana ni kwamba mmeachana bila fujo, bila kelele, bila mtu kumdai mwenzie. Ndio maana tumekaa na ndio maana ya kusema kwamba tumepatana pande zote mbili.
Lakini Singida yule kocha hajaenda, hawajazungumza.
Singida ni klabu ni kubwa vile vile na sisi ni klabu kubwa vile vile. Kwa hiyo sisi tumemchukua Singida kwa makubaliano au kama mikataba. Ama sisi tunakubali kila kitu, ndio maana Ali Kamwe hata timu yetu kifungwa anasema alhamdulillah. Wengine wanalalamikaga. Na ndio maana sisi kocha wetu kaondoka tumesema alhamdulillah, tumebeba wa Singida. Naye lazima msemaji wao aseme alhamdulillah. Lazima ukubali, hili ndio soka.
Kwa nyinyi
Wanasema hivi, wanasema kama status vile umeweka, kesho kwenye ligi yao wanashika namba 1.
Simba kesho unavyoiona ile Simba, kama mashabiki hawajalalamika basi sisi tutaendelea kuongoza. Lakini nakwambia Simba kesho anatolewa katika media, refa aliochezesha ile kamba kachezesha kamkumbe kamkumbe na kuta watu wanalalamika. Kukaa sisi kuongoza ligi, tumeshaongoza ligi sana na tushabeba kombe sana. Ili kombe tunaliongelea leo duniani hakuna aliyolichukua ni zaidi ya Yanga tu, NBC. Kwa hiyo Simba ile hajaligusa. Ahmed Ally ni msemaji wa Simba, lakini tangu aje Simba hajawahi kubeba medali ya ubingwa zaidi ya ile kushika ngao ya jamii. Tena kwa miausho tulishinda goli 2 wakakataa, ikaekwa penati, yule golikipa Salimu anaenda kukaa kule kule mbele kabisa na daka air. Ndio maana akachukua ile ngao ya jamii. Lakini kwamba Ahmed Ally hajawahi kuchukua medali yoyote zaidi ya ile ngao ya jamii tangu aje Simba na mikombe vingine visokuwa na majina.
Wanasema punguzeni pressure, ubaya ubwela unakuja bado.
Ndio maana nikakwambia je, ubaya ubwela maana yake kumfanyia mtu ubaya kwa kitu chochote. Na ndio maana marefali wanafanya ubaya kwa sababu wameshaapiza kwamba tutafanya ili soka tulinajisi. Kwa hiyo sisi Simba kama unavyomuona, ndio maana wakafungiwa mashabiki. Kwa ubaya ubwela wao mashabiki walifungiwa na kafu. Kwa ubaya ubwela wao wamefanya fujo, wamevunja viti. Kwa ubaya ubwela wao marefa wanapewa ujura. Kwa ubaya wao huo kila kitu kinakuwa kibaya. Sasa hii ligi ni bora baba. Hii ligi ni namba 4 Afrika. Sisi ubaya wenu fanyeni wenyewe nyumbani kwenu, sio katika timu kama hizi, katika ligi kama hii. Hatutaki sisi ligi yetu inajisiwe kwa huo ubaya wenu. Ndio maana Yanga unayoona gusa achia twende Ufaransa. Asante.
Bado.
Ndio maana nikakwambia je, ubaya ubwela maana yake kumfanyia mtu ubaya kwa kitu chochote. Na ndio maana marefali wanafanya ubaya kwa sababu wameshaapiza kwamba tutafanya ili soka tulinajisi. Kwa hiyo sisi Simba kama unavyomuona, ndio maana wakafungiwa mashabiki. Kwa ubaya ubwela wao mashabiki walifungiwa na kafu. Kwa ubaya ubwela wao wamefanya fujo, wamevunja viti. Kwa ubaya ubwela wao marefa wanapewa ujura. Kwa ubaya wao huo kila kitu kinakuwa kibaya. Sasa hii ligi ni bora baba. Hii ligi ni namba 4 Afrika. Sisi ubaya wenu fanyeni wenyewe nyumbani kwenu, sio katika timu kama hizi, katika ligi kama hii. Hatutaki sisi ligi yetu inajisiwe kwa huo ubaya wenu. Ndio maana Yanga unayoona gusa achia twende Ufaransa. Asante.